Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye maonyesho ya 48 ya biashara maarufu kama maonyesho ya Sabasaba, lakini kipekee pia niwakaribishe kwenye banda letu la Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kama tunavyojulikana pia kama Tanzania Institute of Accountants. Tanzania Institute of Accountants ni chuo cha elimu ya juu ambacho kinatoa mafunzo kwenye maeneo ya uhasibu na masomo mengine ya biashara pamoja na masuala ya procurement, human resource na mengine. Lakini kadhalika tunatoa ushauri wa kitaalamu pamoja na tafiti kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye banda letu hili leo tunaonyesha zaidi jinsi ambavyo tunashiriki kwenye kuchangia uchumi wa nchi kwenye maeneo haya ya ukuzaji wa biashara kwa kuzingatia kwamba sisi ndio wataalamu wakubwa wa masuala ya ufundishaji wa masomo ya biashara, lakini pia na masomo mengine ambayo yanahusiana na uhasibu. Pamoja na mambo mengine ambayo tumeonyesha kwenye banda letu, ningependa pia kuwajulisha wananchi pia kwamba taasisi yetu ina matukio makubwa mawili ambayo yatafanyika karibuni. Tukio la kwanza ni tukio la kuandaa mbio za marathon, TIA Marathon, ambazo tunategemea zitafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu, na kabla ya mbio hizo tunategemea tarehe 12 mwezi huu wa saba tufanye ufunguzi rasmi. Na hizi mbio ni muhimu kwa sababu ni mbio ambazo tunategemea kukusanya fedha ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu wale ambao wana mahitaji maalum. Tunayo makundi ya wanafunzi ambao walipata fursa ya kusoma kwenye masomo ya shule ya msingi na sekondari kwa ufadhili wa serikali, lakini kadri wanavyozidi kuja kwenye masomo ya juu wanapata changamoto za jinsi ya kulipia ada na mahitaji mengine muhimu. Kwa hiyo tumeona tutumie fursa hiyo pia kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anasaidia vijana wetu kuweza kupata elimu, lakini nasi tunalo jukumu pia la kuwasaidia wale vijana kwenye mambo ambayo yanahusiana na elimu yao, yakiwemo haya ambayo ni pamoja na kuwasaidia kwa wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kulipa ada, lakini pia na mahitaji mengine ya vyuo ambayo huwa ni ya gharama, ikiwepo kununua vifaa vya kujifunzia. Kwa hiyo tumeona ni muhimu tuanzishe tukio hili na tunajiandaa kwa ajili ya tukio hilo la tarehe 26 ambalo tunamtegemea Waziri wa Fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba aje awe mgeni rasmi kwa ajili ya marathon hiyo. Na marathon hii itawahusisha pia wananchi wa kawaida na wadau wote wanao wenye mapenzi mema na taasisi yetu, sio wanafunzi tu na walimu wetu, hata wakimbiaji wengine wanaopenda wanakaribishwa ili waweze kujiunga nasi kwenye marathon hiyo. Jambo la pili ni kongamano kubwa la tatu la kimataifa. Kwa miaka yote mitatu iliyopita tumekuwa tunakuwa na makongamano ya kimataifa ya biashara. Kongamano la kwanza tulifanyia Dar es Salaam, kongamano la pili lilikuwa Zanzibar. Kipindi hiki tunategemea kuwa na kongamano la tatu la kimataifa ambalo litafanyika Arusha kati ya tarehe 7 na tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, na tunamtegemea mgeni rasmi awe ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Daktari Doto Biteko ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye kongamano letu. Tuwakaribishe pia wote wanaohitaji kushiriki nasi waweze kuona mambo ambayo tutakuwa tunayafanya kama TIA. Kwanza tunayo makundi makubwa matatu kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanapenda marathon wapate nafasi. Kuna kundi la kwanza ambalo tunategemea kundi hili lilipe shilingi 150,000, na kwenye kundi hili tofauti itakayokuwepo ni vile vifaa vinavyotolewa vya kukimbilia. Kwenye hili kundi tunategemea wawe na tracksuit zote kwa maana ya jacket na suruali yake, lakini na vifaa vingine vyote vinavyohusika kwenye marathon. Kundi la pili ni lile ambalo watalipa kidogo, watapata t-shirt na tracksuit, lakini hawatakuwa na jacket. Ile litapungua, itakuwa kwenye shilingi 50,000. Na baadaye kuna kundi ile ambalo tunaona litashirikisha watu wengi wakiwepo wanafunzi pamoja na wengine ambao uwezo utakuwa sio mkubwa sana, ambao tunategemea watalipa shilingi 30,000. Na hao watapewa t-shirt, lakini labda unaweza ukawa na tracksuit yako au bukta yako ukaitumia kukimbia.
Kingine pia ambacho ni muhimu tujulishe watu ni kwamba hizi mbio zitakuwa na makundi matatu pia. Kuna kundi la kilomita 5 kwa wale ambao wanadhani kwamba uwezo wa kukimbia mbali sana hawana. Lakini pia kuna kundi la kukimbia kilomita 10 na kuna wale ambao ni wachezaji na wana michezo wa muda mrefu. Hawa watu wanaweza kukimbia hadi kilomita 21. Ili kundi la watu wenye mahitaji maalum lina mahitaji mengi, ni swala pana kidogo. Kwanza kuna wale ambao ni walemavu kama ambavyo umesema, lakini pia tuna watu ambao wana mahitaji sio ya ulemavu, ni wanafunzi ambao wamefanya tu vizuri, lakini wana mahitaji ya ada na hela za matumizi, lakini pia na hela za kununulia vifaa vya kujifunzia. Hili ndio kundi la pili. Kwa hiyo tunaangalia makundi yote na lengo letu ni kuhakikisha kwamba TIA panakuwa ni mahali ambapo mwanafunzi anapokuja bila kujali changamoto alizonazo anapata fursa ya kujisomea. Kwa wale wenye mahitaji maalum tunategemea tutenge fedha ili tuweze kuwasaidia kununua vifaa vya kujifunzia. Wote mnafahamu kwamba watu wenye mahitaji maalum wanahitaji pia vifaa maalum. Lakini kundi la pili ni wale ambao hawana ulemavu lakini wana mahitaji ya kifedha. Hawa ni kundi ambalo tunajaribu pia kuliona.